Shalom shalom, nakusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kunipa neema ya kuzungumza na wewe neno la Mungu. Ninaamini litakupa hatua, itakusaidia pia katika maisha yako ya wokovu. Leo natamani tuzungumze kwa habari ya imani. Ninajua umewahi kufundishwa kuhusu imani, lakini pia naamini inawezekana umewahi kuwafundisha watu wengine kwa habari ya imani, lakini pia naamini na jambo la kushare na wewe kwa habari ya imani. Na leo tutazungumza kwa habari ya imani isiyo na majibu. Imani isiyo na majibu au imani isiyofanya kazi. Kila mtu ukikutana naye mtaani atakwambia nina imani, ninamwamini Mungu, ninaamini jambo linaweza likafanyika. Lakini mwisho wa siku mambo huwa yanakuwa tofauti na vile ambavyo yeye anasema kwamba inawezekana kwa mujibu wa imani yake. Sasa leo tutajifunza kwa habari ya imani isiyo na majibu. Sasa ngoja nizungumze jambo moja la msingi kwanza. Tunapozungumza kwa habari ya imani katika Ukristo tunazungumzia imani mbili. Kuna imani ya kwanza ni imani ya kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama inavyozungumza kwenye kitabu cha Warumi kwamba ukimkiri Yesu kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Hiyo ni imani ya kwanza. Sasa hiyo sizungumzii leo. Nazungumzia imani ya pili ambayo inazungumzwa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Ni vizuri tukapasoma ili twende moja kwa moja kwenye somo letu. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hii ni imani ya pili, imani inayomfanya Mkristo aweze kuishi katika maisha yake yote na kuwa mshindi katika maisha yake yote hapa duniani. Imani ya kwanza ni ya kumwamini Kristo. Hiyo imani itakupeleka mbinguni. Hiyo sizungumzii leo, lakini nazungumzia imani ya pili ya kukufanya wewe uweze kuwa mshindi hapa duniani. Hiyo ndio imani nazungumzia, kwamba watu wengi wamekuwa wakiamini mambo kwamba yanawezekana, wamekuwa wakiamini kwamba ushindi utapatikana, lakini hawaupati. Sasa hawaupati sio kwa sababu hawajamwamini Mungu, ila kwa sababu wana imani ambayo kimsingi haina ushindi, haiwezi kuleta matokeo. Sasa kwenye kitabu cha Ibrania anazungumza mambo ya msingi sana, anasema kwamba imani ni hakika, ni kuwa na uhakika bila kuwa na wasiwasi, pasi na shaka, ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Mambo unayotarajia mbeleni unakuwa na uhakika. Yaani kama unatarajia kufanya biashara na ukafanikiwa, maana yake uwe na uhakika kwamba itafanikiwa bila shaka, bila wasiwasi. Lakini maana ya pili nazungumza kwamba ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa maana nyingine, ile faida unayoitegemea kwenye biashara unayotarajia unaanza kuiona. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili, kwamba kuna uhakika lakini pia kuna kuona kile ambacho unakitarajia. Hiyo ndio imani inavyozungumzwa, kwamba ni hakika lakini pia ni bayana. Bayana ni kuona, ni kuwakilisha kile ambacho bado hakijatokea katika ulimwengu wa mwili kuonekana kwamba kimeshakuwa. Yaani kama unatafuta kazi, manake unaanza, una uhakika kwamba nitapata, lakini pia unaanza kuona unaenda kazini, unaanza kuona umepata kazi, unaanza kuona umevaa kama uko ofisini, unaanza kuona kila kitu, unaanza kukiona kama ambavyo kinatakiwa kiwe endapo kitatokea. Hiyo ndio maana ya imani. Sasa hii imani watu wengi sana hawana. Wengi wanaishia imani ya kwanza tu ya kuamini kwamba Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hiyo imani, na leo sizungumzii hiyo. Sasa tunapozungumza imani hii inayozungumzwa kwa kitabu cha Waebrania, hii ni imani ambayo kimsingi haihusishi milango mitano ya fahamu ya mwanadamu. Haihusishi masikio, haihusishi ulimi, haihusishi ngozi, haihusishi pua, haihusishi macho. Yaani milango ya fahamu inatakiwa inyamaze ili imani ndio iwe halisi kwenye maisha ya mtu. Kama una taarifa ya jambo fulani kupitia masikio au macho au ngozi, huwezi kusema nina imani kwa sababu tayari unayo taarifa. Kwa maana nyingine, imani ni kinyume cha taarifa zote zinazopatikana kwa kupitia milango ya fahamu ya mwanadamu. Hiyo ndio maana ya imani. Sasa wengi wanasema niamini nitapata hivi, lakini kumbe tayari anayo taarifa. Kwa kimsingi hiyo sio imani, kwa sababu imani ni kinyume cha taarifa zote. Sasa ngoja nikwambie, Najua kama nilivyosema mwanzoni, umewahi kuexperience hiyo hali ya kusema kwamba nitafanikiwa na imani, lakini haujaona. Sasa wengi huwa wanasema wana imani sio kwa sababu wanaamini, yani kwa sababu wameanza kuona dalili ya mambo kutokea. Unapoanza kuona dalili alafu ukasema una imani, maana yake wewe huna imani. Kinachokufanya useme una imani ni zile dalili ulizoziona zile za lile jambo kutokea. Sasa hiyo sio imani. Imani ni kinyume kabisa cha dalili, taarifa zote. Hutakiwi kuona, hutakiwi kusikia, hutakiwi kuhisi, hutakiwi kunusa chochote kile ili useme kwamba una imani. Unatakiwa uwe blank kwenye ufahamu wako ndipo useme una imani. Paulo anazungumza anasema hivi, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Sasa kumbe imani haitokani na mazingira ya nje, inatokana na kile ambacho kiko ndani yako. Anazungumza hivyo kwamba imani haitokani na mazingira ya nje, inatokana na kile ambacho kiko ndani yako. Ona kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anazungumza jambo la msingi sana. Sura ya 10 mstari wa 17 anasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa ili mtu aweze kuwa na imani lazima asikie. Utaniuliza sasa, mbona umesema kwamba imani haihusiani na milango ya fahamu? Nitakwambia kusikia anamaanisha nini. Anasema lakini na huko kusikia huja kwa neno la Kristo. Okay. Kama unadhani imani inatokana na kusikia kwa kutumia masikio ya nje, je, viziwi ambao hawasikii hawezi kuwa na imani? Haujai kuona viziwi wamepokea miujiza kwa kumwamini Mungu? Je, waliamini kutokana na mlango upi wa fahamu? Kwa sababu viziwi hawasikii. Na kama kusikia na kuzungumza Biblia hapa kwamba ni kwa kusikia kutumia masikio ya kawaida, viziwi walisikiaje? Ngoja nikwambie, neno la Kristo unaweza ukalisikia kwa masikio ya kawaida, lakini lisiwe halisi mpaka utakapolisikia kwa masikio ya ndani. Ndio maana kiziwi ana uwezo wa kuamini bila kutumia masikio haya ya nje, akatumia masikio ya ndani, masikio ya rohoni, akasikia kile ambacho Mungu anasema na yeye akaamini. Kwa hiyo imani tunaizungumzia inayoleta majibu ni imani ambayo haitokani na neno la Mungu. Yaani unaamini tu. Ngoja nikwambie, kuna kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza, lakini kuna kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya kwa mujibu wa neno lake alilolisema. Hatumwamini Mungu randomly, tunamwamini Mungu kwa vile alivyo na tabia zake. Tunaamini kwamba Mungu anaweza kuponya kwa sababu amesema kwamba anaweza kuponya. Tunamwamini Mungu kwamba anaweza kufanya kwa sababu kwamba amesema anaweza kufanya. Hatuamini tu kwenye vacuum. Tunaamini neno la Mungu. Na ndio maana anasema huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa kabla haujalalamika kwamba mbona nimwamini Mungu na sioni majibu, ngoja nikwambie, haujamwamini Mungu kwa neno lake, umemwamini Mungu vile alivyo tu, kwamba Mungu anaweza kufanya ulivyosikia sikia, lakini lazima uwe na uhakika kwamba Mungu amesema nini. Petro alipokutana Yesu kwa mara ya kwanza, Yesu aliingia kwenye chombo chao. Akasema sogezeni kidogo mbali niongee na watu. Alipomaliza kuhubiri, akasema sasa nenda mkatweke nyavu zenu mpaka kilindini. Petro akasema Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Lakini kabla Yesu hajamjibu akasema lakini kwa neno lako tutaenda. Uhalisia ni kwamba katika mazingira yale ya mchana na kwa experience ya Petro kwa kazi yake ya uvuvi ya muda mrefu, uhakika ni kwamba alikuwa hawezi kupata samaki. Lakini akasema kwa neno lako. Kwa hiyo Petro alizimisha taarifa zote na ufahamu wake wote kuhusiana na mazingira yale ya uvuaji wa samaki. Akabakisha taarifa moja tu inayotokana na neno la Mungu, neno la Yesu. Wakasema kwa neno lako tutaenda. Kumbe tunapaswa kuliamini neno la Mungu ili lilete matokeo. Usiamini ovyo ovyo tu, amini neno la Mungu. Usijiamini wewe, usiamini taarifa zako, usiamini watu, amini neno la Mungu. Kwa maana nyingine nikisema hivyo, nakupa assignment Nakupa assignment ya kujua Mungu amesema nini katika kile unachokiomba. Ukiomba bila kujua Mungu amesema nini, hata kama una imani, imani yako itakuwa ni imani isiyo na majibu, kwa sababu unaomba hewani. Na kimsingi Mungu amezungumza kila kitu kwa habari ya maisha yako, ila ni uvivu wa mwanadamu kutofuatilia Mungu amesema nini kuhusu afya, Mungu amesema nini kuhusu utajiri, Mungu amesema nini kuhusu elimu, Mungu amesema nini kuhusu ndoa, Mungu amesema nini kuhusu kila kitu, Mungu amesema nini kuhusu biashara, Mungu amesema nini kuhusu maisha yangu ya wokovu, Mungu amesema nini. Lazima ujue. Usipofuatilia utasema nina imani, na mwisho wa siku utasema mbona imani yangu kama haina majibu, mbona kama Mungu hajibu. Mungu hajibu from nowhere. Mungu anajibu pale ambako mtu ameamini kile alichosema. Ngoja nikwambie, maandiko yanazungumza kitabu cha Warumi kwamba Ibrahimu baada ya kuipokea ahadi ya Mungu alimuhesabu kwamba yule aliyeahidi anaweza kufanya. Alimuhesabu yule aliyeahidi Mungu kwamba anaweza kufanya. Kwa hiyo alikuwa anajua Mungu amesema nini, kwamba Mungu atanipa mtoto. No matter mazingira anasemaje. Kibiolojia huwezi kuwa na mtoto ukiwa na miaka 90 na kwa 100, haiwezekani. Lakini alifuta taarifa zote katika hali ya kawaida, akabakisha taarifa moja tu kwa Mungu kwamba Mungu amesema atanipa mtoto na atanifanya kuwa baba wa mataifa. Full stop. Akabaki kuamini hivyo na akamhesabu yule aliyeahidi kwamba ni mwaminifu na kuwa anaweza kufanya. Kwa hiyo lazima ujifunze kuliamini neno. Hatuamini hewani, tunaamini Mungu kupitia neno lake. Kwa hiyo watu wengi wanasema namwamini Mungu, Mungu nimemwamini, mbona Mungu hajafanya? Umemwamini Mungu ila hujaamini neno lake. Na Mungu amesema yeye ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Analiangalia neno lake apate kulitimiza. Haangalii wewe unataka nini, analiangalia neno lake. Kwa hiyo tujifunze kuliamini neno la Mungu. Kwa imani yako ukisema naamini pasipo neno la Mungu kuweko kwenye hiyo imani, maana yake ni kwamba wewe imani yako itakuwa ni imani isiyo na majibu. Utaomba muda mrefu, lakini utaomba hewani na Mungu hatasikia. Kwa sababu nini? Unaamini kitu ambacho hakijatokana na neno la Mungu. Lazima ujifunze kuliamini neno la Mungu. Imani yetu ili uweze kuleta majibu, lazima tuamini neno la Mungu. Na ndio maana anasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo ndio linaloleta kusikia. Sasa kusikia sio kwa masikio haya nimesema mwanzoni, ni kusikia kwa masikio ya ndani. Na ndio maana hata watu ambao hawajaokoka wanalisikia neno la Mungu kwa masikio haya na hawaokoki. Ila wale wanaolisikia ndani baada ya Roho Mtakatifu kufanya conviction ndani yao, kuleta ile hukumu ndani yao, kuwashuhudia ndani yao kwamba ni waovu, ndipo wanapookoka. Wanasikia, lakini bila Roho Mtakatifu kuwasikizisha ndani yao lile neno likaanza kuumbika, hawapokei wokovu mpaka watakapo Roho Mtakatifu atakapolisikizisha ndani yao. Na ndio maana hata mtu akiwa kiziwi anaweza kumwamini Kristo hata kama hajasikia kwa masikio haya, ila Roho Mtakatifu anapolisikizisha ndani yake lile neno. Kwa hiyo jifunze kuamini neno la Mungu. Usijiamini wewe, usiamini mazingira, usiamini connection zako, usiamini watu. Amini neno la Mungu. Hilo haliwezi kukupoteza. Watu wanabadilika, mazingira yanabadilika, wewe mwenyewe unaweza kubadilika. Amini neno la Mungu halibadiliki. Maandiko yanasema ya kwamba halibadiliki. Kama Mungu alivyoituma lazima litimize na lifanye mapenzi yake. Jifunze kuliamini neno la Mungu, maana Mungu kwa neno lake yeye ameapia kwamba hataacha kulitimiza, lazima lifanye. Na Mungu si mwanadamu ataseme uongo. Kwa hiyo acha kulalamika kwamba mbona naona kama nina imani alafu vitu havitokei. Ni kweli una imani, lakini imani yako haijajengwa kwa neno la Mungu. Tunasema hiyo ni imani isiyo na majibu. Na ndio maana Ibrahimu anaitwa baba wa imani, kwa sababu Ibrahimu alimuamini Mungu, aliamini neno la Mungu kuhusu ahadi aliyompa kwamba Mungu amesema nini. Ndicho alichosimamia. Hicho ndicho alichosimamia. Kwa yeye aliamini neno kwamba Mungu amesema na atafanya. Ninaamini ujumbe huu umekubariki na umekupa hatua katika maisha yako kwa habari ya imani. Jifunze kuliamini neno la Mungu, soma neno la Mungu, Omba kila wakati, mwambie Mungu alifunue neno lake ndani yako, alifanye kuwa halisi ili imani yako iwe halisi, iwe imejengwa katika neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, kulike na kucomment ili wakati mwingine ninapotoa video nyingine iweze kukufikia kwa wakati, ili iweze kushare na watu wengine pia jumbe ambazo nakuwa nakuletea ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Ni Mwalimu Elisha Mathayo. Mungu akubariki sana. Amen.